Karibu katika kauli ya siku, mada kuu yakiwa mbona tuwaheshimu watu wengine. Jina langu ni James Eshitemi. Tuanze kwa kusema hivi: kuzaliwa kwako kulifanywa na watu wengine, jina ulilonalo ulipewa na watu wengine, elimu yako ulipata kutokana na watu wengine, kipato chako cha namna fulani kilitokana na watu wengine. Kwa hivyo heshimu watu wengine. Heshima ulionayo unapewa na watu wengine. Kuoga kwa kwanza uliogeshwa na watu wengine. Kuzikwa utazikwa na watu wengine. Unachokimiliki kinasubiriwa na watu wengine. Kwa hivyo heshimu watu wengine. Nyumba unayoishi ilijengwa na watu wengine. Chakula unachokila kilizalishwa na watu wengine. Gari unalolitumia lilitengenezwa na watu wengine. Dawa unazomeza zilitafitiwa na watu wengine. Uhuru wa taifa lako ulitokana na watu wengine. Kwa hivyo tuheshimu watu wengine. Barabara unayotumia iliundwa na watu wengine. Nguo unazovalia zilitengenezwa na watu wengine. Hewa unayopumua ilitolewa na watu wengine. Wokovu uliopata uligharamika na watu wengine. Kwa hivyo tuheshimu watu wengine. Kumalizia, nitamaliza kwa kusema hivi: kwa namna ama hali iwayo yote katika maisha yako unahitaji mtu mwingine na watu wengine ili uweze kufikia katika hatima yako. Kwa kimombo wanasema your destiny connector, ndio mtu mwingine anayezungumzia. Tuheshimu watu wengine.